Habari za wakati huu, karibu kwenye somo letu la leo ambapo tutajifunza ugonjwa wa PID. Ugonjwa wa PID ikimaanisha Pelvic Inflammatory Disease, kwa lugha rahisi huwa unaitwa ni ugonjwa wa akina mama, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake peke yao, hauwezi ukaathiri wanaume. Sasa PID ni nini? Hii Pelvic Inflammatory Disease ni nini? PID au Pelvic Inflammatory Disease manake ni maambukizi yanayotokea kwenye via vya uzazi vya juu vya mwanamke na yanasababishwa na bakteria. Via vya uzazi vya mwanamke vimegawanyika, kuna via vya uzazi vya chini na kuna via vya uzazi vya juu. Kwa hivyo maambukizi yoyote ambayo yanatokea sehemu ya juu ya via vya uzazi vya mwanamke ndio yanatusababishia ugonjwa huu wa PID. Na bakteria ambao wanasababisha ugonjwa huu, tunao bakteria wa namna mbili. Bakteria aina ya kwanza anaitwa Chlamydia trachomatis, lakini bakteria aina ya pili anaitwa Neisseria gonorrhoeae. Hawa ndo bakteria au vimelea vya magonjwa ambao mara nyingi sana wanasababisha ugonjwa huu wa PID. Na katika hawa bakteria wawili, huyu Chlamydia trachomatis ndo anasababisha zaidi ukilinganisha na huyu Neisseria gonorrhoeae. Sasa ugonjwa huu unaathiri via vipi hivyo vya uzazi? Tumesema unaathiri via vya juu vya uzazi ni vipi? Kia cha kwanza ni uterus ama mji wa mimba, lakini kia cha pili ni fallopian tube, ile mirija ya uzazi ama kwa lugha nyingine tunaita mirija ya mayai. Lakini kia cha tatu kinaitwa ovary au mji wa mayai. Kwa hivyo moja kati ya hivi via vya uzazi vikipata maambukizi ya hawa bakteria, tunasema kwamba huyu mwanamke, huyu mdada, huyu mama ana maambukizi ya PID au hili gonjwa la akina mama. Sasa tukiangalia takwimu za huu ugonjwa kutoka Shirika la Afya Duniani mwaka 2020 imeonyesha kwamba wanawake takriban milioni 106 wanapata ugonjwa huu wa pelvic inflammatory disease, na hasa hasa wale ambao wapo katika sexual active age, wapo katika umri ambao unawaruhusu wao kuanza kushiriki swala la kujamiana, na hii ni kwa sababu wengi wao unakuta wanakuwa wanajihusisha na ngono zembe ama ngono zisizokuwa na kinga ya aina yeyote. Lakini tukiangalia katika ukanda wa Tanzania, ugonjwa huu wa pelvic inflammatory disease unawakumba sana magrupu ya watu wa design tatu. Grupu la kwanza ni wanawake au wadada ambao wapo kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 24, na hii ni kwa sababu katika umri huu tunauita ni sexual active age, ni katika kipindi ambacho wanawake au wadada wengi wanakuwa wanashiriki sana tendo bila kinga ya aina yoyote, lakini pia ni umri wao kutafuta watoto na wachumba. Kwa hivyo katika kipindi hiki wanawake wengi wanajikuta wanapata ugonjwa huu wa PID. Lakini group jingine ikiwa ni sexual workers, wanawake ambao wanajihusisha na biashara za ngono, na group la tatu ni mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa hana uwezo wa kwenda vituo vya afya ama hospitali, kwenye zahanati kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa afya yake yeye mwenyewe. Sasa kwa kawaida kuna tabia hatarishi ambazo mwanamke akiwa nazo zinamuweka yeye kwenye uhatari wa kupata maambukizi haya ya hawa bakteria ambao wanatusababishia huu ugonjwa. Ambazo tabia hizo hatarishi, ya kwanza kabisa ni multiple sexual partner, mwanamke kuwa na wapenzi wengi, kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, au kuwa na mpenzi ambaye yeye ana wapenzi wengi. Unaweza ukawa wewe una mpenzi mmoja lakini yeye ana wapenzi wengi. Kwa hiyo tabia hii inafanya wanawake wengi sana wanajikuta hapo katika uhatari wa kupata ugonjwa huu wa PID. Lakini tabia nyingine hatarishi ni unprotected sex, kufanya ngono zembe, kushiriki tendo, kujamiiana bila kinga aina yoyote. Tunayokusudia zaidi hapa ni condom. Lakini tabia nyingine hatarishi ni previous history of sexually transmitted infection or previous history of pelvic inflammatory disease. Kama mwanamke amewahi kuumwa magonjwa ya ngono, magonjwa ya zinaa, tunazungumzia kuna gonorea, kuna kaswende, lakini pia kuna maambukizi mengine.
ambayo yanahusiana na ngono zembe. Kama mwanamke ana historia ya kuumwa magonjwa kati ya magonjwa haya, yeye yupo katika hali ya uhatari ya kupata ugonjwa huu wa PID. Lakini pia kama mwanamke amewahi kuwa na historia ya kuumwa ugonjwa huu huu, basi huyu ugonjwa huu unaweza ukampata tena endapo ule ugonjwa wa mwanzo haukutibiwa vizuri au hakutibiwa kabisa. Kwa hivyo sababu nyingine au tabia nyingine hatarishi ni local au poor economic social status. Lakini kama mwanamke ana hali duni ya kiuchumi, hii nayo pia inamweka yeye kwenye uhatari wa kupata ugonjwa huu wa PID, na hii ni kwa sababu tunajua wanawake ambao wapo katika hali duni inakuwa ni ngumu wao kuhudhuria kwenye mahospitali, kwenye vituo vya afya kadhalika kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa afya. Kwa hiyo unakuta hawa wanakuwa wana delayed diagnosis, kwamba wanakuwa wanachelewa kugundulika kama wana ugonjwa huu wa PID. Kwa hivyo hawa wanakuja kujikuta, wanakuja kugundulika tayari ugonjwa ushakuwa ni wa muda mrefu. Kwa hiyo tabia hatarishi hapa ni kuwa na kipato kidogo cha kiuchumi ambacho kingemwezesha mwanamke kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu ili kujua afya yake. Lakini tabia nyingine hatarishi ni recent intrauterine device. Kama mwanamke hivi karibuni ameweka kitanzi. Kitanzi ni njia ya uzazi wa mpango ambayo inahusisha kuwekewa kifaa ambacho kinaenda kuziba mirija ya mayai ama mirija ya uzazi. Kwa hiyo ile intrauterine device au hicho kifaa ambacho unawekewa, wakati unawekewa kinaweza kikasababisha maambukizi au wale bakteria wakatoka sehemu ya chini ya via vyako vya uzazi kama mwanamke yakaenda sehemu ya juu. Kwa hivyo hii nayo ni hatari, ni tabia hatarishi. Lakini tabia nyingine hatarishi ni douching. Mwanamke aidha kuchezea au kuchezewa sehemu zake za siri, aidha kwa vidole ama kwa vifaa vingine. Hii nayo inakuweka kama mwanamke kwenye uhatari wa kupata ugonjwa huu wa pelvic inflammatory disease. Lakini hali nyingine hatarishi ni early age at first sexual intercourse. Mwanamke au mdada akianza mapema kushiriki tendo la ndoa inamweka katika uhatari, na hii ni kwa sababu atakuwa anashiriki tendo kwa kipindi kirefu sana cha muda cha maisha yake, hali ambayo itamweka katika uhatari na kujiingiza kwenye masuala ya ngono zembe na vitu kama hivyo. Lakini sababu nyingine ambayo ni hatari ambayo mwanamke akiwa nayo inaweza ikampelekea akapata gonjwa hili la pelvic inflammatory disease ni transactional sex. Wale wadada ambao wanafanya mapenzi kwa lengo la kujiuza, kwamba wao wanapewa pesa then wao wanatoa miili yao. Hii nayo inaweka katika uhatari kwa sababu mara nyingi unakuta wanakuwa hawatumii kinga ya aina yoyote, lakini pia wanakuwa hawana mtu maalum, anakuwa ni mtu yoyote. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sababu hatarishi ambazo mwanamke ukiwa na moja kati yapo zinakuweka wewe kwenye uhatari wa kupata gonjwa hili la pelvic inflammatory disease, ambapo sababu hatarishi zaidi ikiwa ni magonjwa ya zinaa. Mwanamke kama umewahi kuwa na magonjwa ya zinaa, inakuwa ni hatari zaidi kwa wewe kupata gonjwa hili la PID au pelvic inflammatory disease. Sasa ugonjwa huu unatokeaje? Ugonjwa huu wa PID unatokea ikiwa una moja kati ya zile sababu hatarishi ambazo tumezitaja, una mojawapo, alafu moja katika ile sababu ikasababisha wewe ukapata maambukizi ya wale bakteria ambao ni Chlamydia trachomatis, lakini pia Neisseria gonorrhoeae. Kwa hivyo ukishakuwa na hawa maambukizi, mara nyingi huwa wanaanza kwenye via vya uzazi vya chini, kwenye vagina, lakini pia kwenye cervix. Kwa hiyo huku huwa wanasababisha vaginitis, lakini pia wanasababisha cervicitis. Vaginitis maana yake ni maambukizi kwenye uke, lakini cervicitis ni maambukizi ambayo yanatokea kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix. Kwa hiyo hawa maambukizi sasa wanapanda, wanafanya ascending, wanapanda kutoka kwenye via vya uzazi vya chini kwenda via vya uzazi vya juu. Wakishafika kwenye via vya uzazi vya juu, kwenye uterus pale, wakisababisha maambukizi pale, wewe unapata hali ambayo inaitwa endometritis, kwamba unakuwa umepata maambukizi kwenye uterus. Lakini wanaweza wakapanda zaidi wakaenda mpaka kwenye mirija ya uzazi ama mirija ya mimba ambayo ni fallopian tubes. Ukapata hali ambayo inaitwa salpingitis, ambayo haya ni maambukizi ya hawa bakteria ambao wamefika kwenye fallopian tubes au kwenye ile mirija yako ya uzazi. Na wakiendelea zaidi watafika mpaka kwenye mirija ya mayai ambazo ni ovaries, na watasababisha hali ambayo inaitwa oophoritis, kwamba haya ni maambukizi ambayo yanatokea kwenye ovary. Mbaya zaidi ni kwamba maambukizi haya yakishapanda yakasababisha maambukizi kwenye via vya juu vya uzazi vya mwanamke, huwa hayakomei hapo, yanaweza pia yakaathiri sehemu za karibu. Sehemu hizo ikiwa pamoja na urethra, yanaweza kusababisha urethritis, lakini pia yatasababisha irritation kwenye kibofu chako cha mkojo, na pia yanaweza yakaathiri mpaka kwenye baadhi ya sehemu ya tumbo yakasababisha peritonitis. Kwa hivyo maambukizi haya mwanamke akiwa nayo kwa muda mrefu zaidi yanakuwa yana athari tofauti tofauti, na miongoni mwa athari hizo ni yanamsababishia mwanamke ugumba, hali ya kushindwa kupata watoto, lakini pia yanaweza kumsababishia mwanamke akapata mimba ya nje ya kizazi, na hii ni baada ya wale maambukizi kushambulia mirija ya uzazi na kusababisha scarrings, makovu makovu, lakini pia fallopian tube blockage, wanaziba ile mirija ya uzazi. Kwa hivyo yai linakuwa linashindwa kutoka kwenye ovary au kwenye fallopian tubes kupita mpaka kwenye uterus. Kwa hiyo mimba inatungwa nje, hasa hasa kwenye fallopian tubes. Sasa huu ugonjwa wewe utaupataje? Hawa bakteria baada ya wao kupanda kwenye hivi via vya uzazi ambavyo tumevisherehesha, wanachokifanya wao wanaanza kuiathiri ile sehemu, wanaanza kuishambulia, wanaanza kushambulia via vyako vya uzazi. Na wakati bakteria hawa wanashambulia via vyako vya uzazi, mwili unaanza kupambana na hawa maambukizi, wanaanza kupambana na hizi bakteria, ambapo kinatokea kitu ambacho kinaitwa inflammatory response, inatokea inflammation. Kwa hivyo mwili wako unapokuwa unazidi kupambana na hawa bakteria, ndivyo kipindi ambacho mwili wako unazidi kupata madhara, tishu zako za mwili zinazidi kuharibika, lakini pia kunakuwa kunazidi kutengenezeka makovu kwenye sehemu tofauti tofauti ya via vya uzazi, lakini pia via vya uzazi vinaweza vikaanza kugandana gandana, zikatengeneza adhesion, na mbaya zaidi kinaweza kikatengenezeka kitu ambacho kinaitwa tubo ovarian abscess, kwamba kukatengenezeka majipu majipu. Aidha majipu haya yanaweza kutengenezeka kwenye fallopian tubes, kwenye mirija ya uzazi au kwenye ovary, kwenye ile miji ya mayai. Sasa ukiwa tayari ushaupata huu ugonjwa kwa namna ambavyo nimeelezea, utajuaje kwamba mimi sasa nina ugonjwa aina ya PID? Dalili za ugonjwa huu wa PID, pelvic inflammatory disease, ya kwanza kabisa ni abdominal vaginal discharge. Mwanamke atakuwa anatokwa na uchafu sehemu zake za siri, na uchafu huu unaweza ukawa unaonekana mithili ya usaha ukiuangalia, na rangi yake unakuwa unaonekana wa njano, sometimes unaonekana kama ni wa kijani, lakini pia unakuwa unatoa harufu kali. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mwanamke kuwa na ugonjwa huu wa PID. Lakini dalili ya pili ni lower abdominal pain. Mwanamke atakuwa anapata maumivu chini ya kitovu, na maumivu haya mara nyingi huwa yanakuwa ni bilateral, kwamba yanakuwa yanauma maeneo ya chini ya mbavu, upande wa kulia na upande wa kushoto. Na hii pia ni dalili ya kuonesha kwamba tayari ovaries au mji wa mayai ushavamiwa na haya maambukizi, na tayari kuna baadhi ya complications mwanamke ashaanza kuzipata. Lakini dalili ya pili, mwanamke atakuwa anapata joto, atakuwa anapata homa, na ukimpima nyuzi joto yake utakuta ni zaidi ya centigrade 38 za jotoridi ya mwili wake. Lakini dalili nyingine ambayo mwanamke ataionesha, ataonesha dalili ya dysuria, atakuwa anapata maumivu wakati wa kukojoa, lakini pia dalili nyingine atapata dyspareunia, mwanamke atakuwa anapata maumivu wakati yeye akishiriki tendo, na hii ni kwa sababu ya inflammation, ni kwa sababu vile via vyake vya uzazi vimeshaathirika, vina maambukizi. Kwa hiyo yeye inakuwa ni rahisi zaidi wakati wa kushiriki tendo kuweza kupata maumivu. Lakini wanawake pia wanakuwaga na pelvic pain, wanakuwa wanapata maumivu ya kiuno. Mwanamke unakuta muda wote kiuno kinamuuma tu na asijue sababu ni nini. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa na ugonjwa huu wa PID. Lakini dalili nyingine ni cervical motion tenderness. Huu sasa dalili hii huwa inagundulika mwanamke tayari akiwa ashafika hospitali na akiwa anafanyiwa uchunguzi wa kitaalam. Huwa kuna manyuva inaitwa cervical extension test, kwamba mwanamke akifanyiwa uchunguzi huu huwa anakuwa anapata maumivu mara baada ya ile cervix yake au shingo yake ya kizazi kuzungushwa.
Lakini pia dalili nyingine, mwanamke anaweza kawa ana adnexal tenderness, kwamba vile viungo vya karibu na vile via vya uzazi ambavyo vimeathirika pia na vyenyewe vinaweza vikawa vina hali ya kupata maumivu. Lakini mbali na hivyo, dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza kawa nayo ni malaise. Mwanamke anahisi amechoka, lakini pia kutokuwa na comfortability. Mwanamke anahisi tu hayupo comfortable. Hii pia ni kutokana na hizi dalili ambazo ako nazo na hali ambayo si ya kawaida anayoona inaendelea katika mwili wake. Kwa hiyo hizi ndo dalili zetu za ugonjwa huu wa PID. Kwa hiyo ukiwa na dalili kati ya hizi ambazo tumezielezea, anza kufikiria kwamba huenda una tatizo hili la pelvic inflammatory disease. Kwa hivyo inabidi uchukue hatua za mapema na haraka kuweza kufika katika kituo cha afya ambacho kipo karibu yako kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu. Sasa mara nyingi unakuta ugonjwa huu wa PID watu wanakuwaga kwa sababu dalili zake zinakuwa zinafanana kidogo na dalili za UTI, ikiwemo tumbo kuuma chini ya kitovu, mwanamke akikojoa anakuwa anahisi maumivu. Kwa hiyo baadhi ya wanawake wakiona dalili kama hizi wananunua tu dawa na kuanza kutumia. Usifanye hivyo. Fika hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu sahihi na stahiki. Lakini mbali na hivyo huwa wanachanganya na fungus, kwa sababu wanawake pia ambao wana maambukizi ya fungus huwa wanatokwa na uchafu. Kwa hiyo mwanamke akiona tu kuna uchafu ambao si wa kawaida unatoka ukeni, anakimbilia kwenda kununua madawa ya kutibu fungus, kitu ambacho hataweza kupona. Kwa hiyo ukifika kituo cha afya kuna vipimo ambavyo tutakavyokufanyia, ambavyo vipimo hivyo vitatuthibitishia na kuturidhisha kwamba wewe una maambukizi ya hawa bakteria ambao wanasababisha pelvic inflammatory disease. Kwa hiyo kipimo kizuri zaidi na kipimo ambacho kitafanyika kitakuwa ni kipimo cha kuchukua ile discharge au ule uchafu ambao unatoka sehemu zako za siri na kwenda kufanyiwa uchunguzi tofauti tofauti. Mbali na hivyo kuna vipimo vya kuangalia damu nzima ili kuona damu yako ipoje, je, ina maambukizi au haina, na hii ni kwa sababu wakati mwingine haya maambukizi huwa yanasababisha mchafuko wa damu. Lakini kuna vipimo vya ultrasound kwa ajili ya kwenda kujua kama ugonjwa huu umeshasababisha majipu kwenye via vyako vya uzazi, hasa hasa kwenye fallopian tube na kwenye miji ya mimba, na vipimo vingine vingi vya kuweza pia kutofautisha ugonjwa wako wa PID na magonjwa mengine ambayo yanafanania. Sasa baada ya kuwa tayari ugonjwa wako ushafahamika kupitia vipimo, itabidi upewe dawa ambazo dawa hizo zitakuweka wewe salama na ugonjwa huu, ambapo dawa hizo zitakuwa zinategemea na ugonjwa wako wewe upo katika hali gani, kwa sababu unaweza ukawa una huu ugonjwa wa PID ambao ni wa muda mfupi, lakini unaweza ukawa nao wa muda mrefu. Kwa dawa zake zinakuwa zinatofautiana. Kuna dawa za vidonge, lakini pia kuna dawa za sindano. Kwa matibabu kamili na stahiki utapata pale ambapo utafika kituo cha afya katika hospitali, zahanati na kuweza kupewa matibabu. Sasa ikitokea umekaa na huu ugonjwa kwa muda mrefu haujatibiwa, ama umetibiwa lakini umepewa dawa hujamaliza dozi, umetibiwa nusu nusu, ugonjwa huu huwa una madhara. Madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na tatizo hili la PID endapo utakaa nalo kwa muda mrefu halijatibiwa au umetibiwa alafu hujakamilisha matibabu, inaweza kukusababishia tatizo la ugumba, infertility. Na hii ni kwa sababu maambukizi ya hawa bakteria huwa wanaathiri via vya uzazi moja kwa moja na kusababisha ule mji wa mimba unaharibika, kunakuwa kuna adhesion zinatokea kule, lakini pia ile mirija ya mayai au mirija ya uzazi nayo pia inaharibika, inapata makovu makovu, lakini pia inaweza ikaziba kabisa, ikatengeneza fibrosis au ikatengeneza blockage. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu kwa wewe mwanamke kupata ujauzito. Lakini pia inaweza ikakusababishia madhara ya kupata mimba ya nje ya kizazi, tunaita ectopic pregnancy. Na hii ni kwa sababu yai litashindwa kuja kufika kwenye mji wa mimba kwa ajili ya kuendelea kukua. Kwa sababu gani? Katikati hapa kwenye ile mirija yako ya uzazi patakuwa pameziba, kwa hiyo litakosa njia. Lakini madhara mengine ambayo unaweza ukayapata, unaweza ukapata mchafuko wa damu ambao tunaita ni septicemia, na hii ni kwa sababu hii PID tulisema inasababishwa na bakteria wawili ambao ndio most common wanasababisha mara nyingi, lakini inaweza ikasababishwa na bakteria wengine wakiwemo wakina Escherichia coli, wakiwemo wakina Mycoplasma genitalium, wakiwemo wengine wakina Bacteroides na wengine. Sasa kwa sababu ushapata maambukizi ya hawa Bakteria na haujatibiwa kwa muda mrefu, wale bakteria wanaweza wakahama sasa kutoka kwenye via vya uzazi wakaingia kwenye mirija ya damu na kuanza kuathiri damu nzima, kwa hiyo ukapata mchafuko wa damu. Lakini shida nyingine ambayo unaweza ukaipata ni tubo ovarian abscess, ukapata majipu. Majipu hayo yakajitengeneza aidha kwenye mirija ya uzazi fallopian tubes au yakajitengeneza kwenye miji ya mayai ambazo ni ovary. Lakini pia complication nyingine ambayo unaweza ukaipata ni chronic pelvic pain, kwa unapata maumivu ya muda mrefu sana ya kiuno, kiuno kinauma hakipoi, muda wote kiuno tu kinakuuma kwa sababu aidha haujatibiwa au haujatibiwa kikamilifu ugonjwa huu wa PID. Na matatizo mengine mengi, kama itazidi kuendelea kwa muda mrefu zaidi inaweza ikasababisha bowel obstructions, na hii ni kwa sababu hawa bakteria wakidhuru sana vile via vya uzazi wanaweza kadhuru mpaka via vingine au maeneo mengine ambayo yapo karibu. Kwa hivyo ile migandano migandano ya vile viungo vinasababisha kwamba bowel au utumbo unashindwa kupitisha chakula kirahisi, kwa hivyo unakuwa unapata bowel obstruction au intestinal obstruction. Sasa ili kuepuka yote haya, usipate haya ma complications ambayo tumeyaeleza, usije ukakosa mtoto, matokeo yake ukaja ukapata mimba ya nje ya kizazi, ili yote haya yasije yakakutokea, ni vyema zaidi uwe una tabia ya kufika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini yote kwa yote, kuacha ngono zembe, kufanya biashara za ngono bora uache, lakini pia kufanya au kuwa na wapenzi wengi. Hizi ni hali hatarishi ambazo zinaweza kukuweka wewe uwe kwenye uhatari wa kupata haya magonjwa. Mpaka kufikia hapa, niseme asante kwa kunisikiliza. Karibu kwa vipindi vijavyo.